Isaboke Maina mwenye umri wa miaka 18 kutoka kaunti ya Kisii yuko kwenye hatari ya kupoteza nafasi ya kusomea kozi ya utabibu na upasuaji katika chuo kikuu cha Nairobi kufuatia kukosekana kwa fedha za kufadhili elimu yake. Mwanafunzi huyo alifanikiwa kumaliza shule ya upili kupitia misaada kutoka kwa wahisani, na sasa Geoffrey anawaomba wahisani kumsaidia kufadhili masomo yake kwa sasa ili kuweza kutimiza ndoto yake ya elimu.
Mwanafunzi kutoka familia hohehahe katika kaunti ndogo ya Kisii anahofia kupoteza nafasi yake katika chuo kikuu cha Nairobi anapotakiwa kuanza kozi yake ya udaktari kutokana na ukosefu wa fedha za matumizi.
Up to now sijaendea hiyo result slip ama leaving certificate yenye ni requirement before niende UoN School of Medicine. So bado kuna fee iko pending around 60,000 tunafaa kulipa. Alafu pia kuna pesa ingine pia iliyokuwa 10K ya motivation pia bado hatujalipa.
Geofrey Isaboke Maina mwenye umri wa miaka 18 kutoka kijiji cha Mogire amejinyakulia alama ya A kutoka shule ya wavulana ya Rabogi na hivi sasa ameshindwa kuripoti katika chuo kikuu. Kulingana na Jacqueline Maina, Msamaria mwema amekuwa akiwafadhili masomo ya mtoto wake hadi sekondari kabla ya mfadhili wake kugonjeka. Hivi sasa Mama Maina ameshindwa na la kufanya, kwani bado wanadaiwa shilingi 70,000, salio la ada linalozuia Maina kupata matokeo yake ya mtihani.
Sasa sina mahali penye nitatoa school fees niende kulipia huyu mtoto. Sasa ndio maana nilikuwa naomba serikali yetu inisaidie. Mheshimiwa Charles Onchoke, MCA Juu Omwando na Simba Arati gavana yetu ya Kisii County na Machogu mwenye anasaidia kwa elimu. Nimeomba serikali yetu inisaidie huyu mtoto atoke nje aende shule. Sina penye nitatoa pesa.
Jacqueline sasa ametuma ombi lake kwa serikali kumwezesha mwanawe kupata elimu ya chuo kikuu ili kutimiza ndoto yake kimaisha. Faith Bonareri, Look Up TV.
Machozi hayo yana